Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeibuka huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto moto kweli kweli. Bwana, hii issue bwana inatokea kwa mtu mzima Haji Manara. Nadhani jana nilikuletea update kuhusiana na kwamba Haji Manara bwana na mkewe wameachana. Namzungumzia yule mke mdogo, na situation nzima nilikuelezea mwanzo mpaka mwisho. So kama uko karibu na channel yetu au umeshakutana na hizo habari huko mitandaoni, basi obviously utakuwa unajua kabisa nini kimepop na mpaka Haji Manara na mkewe mdogo wakawa wameachana. Sasa swala ambalo limeibuka leo ni kwamba kuna habari huko mitandaoni watu wameanza kuvujisha au kumuhusisha kwamba kumuhusisha msanii mkubwa hapa Tanzania kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna uwezekano inasemekana hivyo kwamba yeye pia anahusika na huu mchongo kwa namna moja au nyingine. Lakini hayo yote yameibuka mara tu baada ya Haji Manara voice note zake kuvuja huko mitandaoni, na watu wamedai kwamba hizi voice note ni kwamba Haji Manara alikuwa anamtumia mkewe. Sasa kama alikuwa anamtumia mkewe huyo ambaye wameachana, imekuwaje zikafika kwa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi yeye ndiye aliyezivujisha hizi voice note mitandaoni. Sasa na katika hizi voice note ni kwamba Haji Manara alikuwa anazungumza na mkewe kwamba aache mambo ya kuzungumza zungumza huko mitandaoni au aache mambo ya kwenda kucomment, kwa sababu kuna moja kati ya posti ambayo ilipostiwa picha ya Haji Manara na mkewe baada ya kuachana, ni kwamba huyu bidada alienda kumwambia yule jamaa aliyeposti aifute haraka, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kama vile ni kiki fulani hivi au ni issue ambayo inasababisha mambo yawe makubwa sana. Wakati angenyamaza, wanaona Manara anaona kama vile mambo yasingekuwa makubwa hivi na kutrend sana huko mitandaoni. Sasa mambo kweli yamekuwa ni makubwa, na sasa hivi moja kati ya story ambazo zinazozungumzwa sasa hivi huko mitandaoni ni issue ya Haji Manara tu. Yani hicho ndio kitu ambacho kinachozungumzwa pekee huko Instagram, ukiingia hata Facebook, almost kila sehemu ya mitandaoni hapa, ya mitandao hapa Tanzania ni issue tu ya Haji Manara na mkewe kuachana. Sasa Diamond amehusishwa humu ndani, lakini katika voice note nataka nikusikilizisha hapa voice note ambayo imevuja, ambayo anasikika Haji Manara akiwa anazungumza na huyo mke wake ambaye walioachana sasa, kwamba anapenda umaarufu, kwa nini alienda kucomment katika peji za udaku kwamba wafute picha zao na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile asije akategemea kwamba yeye atambembeleza kutokana na vitu vingi sana ambavyo amemfanyia na yeye pia amevivumilia. Yani mambo ni mengi, mambo ni mengi kupitiliza. Nataka usikilize hapa kidogo and then tutaendelea.
Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makavu na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuniunfollow, hiyo hiari yako, sababu tushachana, hiyo hiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu. Na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi chenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani. Asingekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho watakuwa leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa kinani, mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo.
Mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasa hao. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, niseme unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili uhusiano ulifanyia yote juzi ni mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Piga mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili unaopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, uta.
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza Haji Manara, lakini pia vile vile mambo ya kuishia hapo ni kwamba Manara bwana akaangusha sifa nyingi sana kwa mke wake mkubwa ambaye sasa hivi inasemekana kwamba ana ujauzito mkubwa tu. Amedondosha sifa nyingi sana kwake na kumuomba radhi, na amedai kwamba hatooa tena mwanamke mwingine. Mambo ya kuwa na wake wawili tena kwake, basi sasa hivi atabaki na mke wake mkubwa huyo ambaye anaitwa Ruby au Rubaina. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana kwa Haji Manara, lakini huko mitandaoni bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vimesambaa. Hata ile video, kuna mpaka video ambayo inamuonyesha huyu binti siku ya harusi alikuwa anang'ang'ania simu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna posti ambayo imesambaa huko Twitter. Kuna posti ambayo imesambaa huko Twitter, kuna jamaa ameelezea kwamba hii issue bwana ilianzia tokea kipindi kile walivyokuwa wanaenda kwa Qatar kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la dunia, na huyu jamaa yeye ameandika kwamba habari zako za Qatar, ameandika hivyo kwenda, amezungumzia hiyo issue yani kiundani, amesema kwamba habari zako za Qatar tunazo, ukae kwa kutulia. Yani ulitegemea Mondi awakatie ni tiketi na hoteli wewe na mkeo, halafu amwache tu. Sasa alichokifanya ndio ulistahili mdogo wangu, hizi kelele zingine nyingi, lakini Mondi kumfyeka ndio chanzo cha haya yote. So hicho ndo kitu ambacho jamaa amezungumza. Naona amehusisha hapo jina la Mondi humo ndani, na watu wameanza kuibuka na kuibua mjadala mzito kwamba Mondi pia amehusika kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, lakini hili swala tutalizungumzia tena katika video inayofuata. Cha msingi ni wewe tu kuwa karibu na channel yetu, tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.